Mioyoni mwenu, sura ya 14 mstari wa kwanza. Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Sio neno dogo hili. Kila kitu kinawezekana ukiamini. Ukimwamini Mungu, kila jambo linawezekana. Narudia tena, macho ya kawaida yanaweza yakaona haiwezekani, lakini ukimwamini Mungu, hii hakuna jambo lisilowezekana. Nataka niongee hapo kidogo, nikupe mfano mdogo sasa. Ndio huo tumesoma katika Mambo ya Nyakati huko tumepita ile Nyakati wa Pili. Wanaambiwa hawa watu, hamtahitaji kupigana leo. Kwenye hii vita hamhitaji kufanya nini? Kupigana. Simameni tu na mkatangulize watu wa kuimba. Kwa akili za kawaida hili jambo haliwezekani. Hata mimi, wewe unakuja una vita, halafu ninakuambia nenda ukaimbe. Si unaweza ukaniona kama mtu wa ajabu sana, yani kama sijashughulikia tatizo lako. Kwa sababu mawazo ya Mungu ni tofauti na mawazo ya wanadamu, na njia zake za kusolve mambo ni tofauti. Yesu anasema msifadhaike. Unapoondoka kwenye kumwamini Mungu, fadhaiko lazima likupate kwenye jambo lolote. Vita ina tabia ya kufadhaisha. Unapopitia maisha magumu, ugumu wowote, huwa kunatokea hali ya kufadhaika ndani. Kwa Kiswahili kingine, unapoteza matumaini, unaona umefika mwisho, unaanza kuona haiwezekani. Na unapoanza kufadhaika, unapoanza kuogopa, unapoanza kutetemeka, matokeo yake unakwenda kuchukua maamuzi mabovu. Wote waliochukua maamuzi mabovu ni kwa sababu hali ya kumwamini Mungu iliondoka. Hali ya kumwamini Mungu ikiondoka ndani yako, ukiondoka kwenye kumwamini Mungu, fadhaiko lazima likupate. Kila kitu kitakuwa kigumu kwako. Maisha utaanza kuyaona magumu, uchumi utaanza kuona mgumu, familia utaanza kuiona ni kubwa imekuelemea, majukumu utaanza kuyaona ni mazito, kwa sababu umeondoka kwenye kumwamini Mungu. Unapokaa katika kumwamini Mungu, yeye ukimwamini ana kazi moja kabla ya kukupa vitu, huwa anakuhakikishia ndani yako, anaweka uhakika ndani yako, hata kama huoni, lakini ndani kunakuwa na faraja, ndani kunakuwa na tumaini, ndani yako kunakuwa na ujasiri. Lakini watu wa nje, angalia mtu mmoja aliyekuwa anamwamini Mungu, pamoja na kuyaona yale majitu marefu, lakini yeye anasema hivi, Mungu, haleluya, ikiwa anatufurahia atatuingiza hiyo nchi. Haijalishi wenyeji wake ni wakorofi, haijalishi nchi inakula watu, haijalishi watu ni warefu, haijalishi wenyeji ni wa namna gani, yule aliyesema atatupeleka kwenye hiyo nchi atatupa. Wengine wanasema nyamaza wewe, unaona yale majitu, nani atapigana yale majitu? Lakini mtu mmoja Hata mchana wa leo nasema yupo, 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 nasema yupo. Hiyo hali sikufadhaishe, yupo, yupo atakuokoa, yupo atakusaidia, yupo atakupigania. Wewe simama tu kwenye wokovu, hata kama unakula chakula mlo mmoja, wewe simama tu. Kuna watu walikula mtama wakanywa na maji, lakini wakanawiri kuliko, wakaendelea kuwa na afya, wakaendelea kuwa vizuri, wakawa na vitambi vizuri, lakini wanakula mtama na wanakunywa maji. Wamesema tuwezi kula chakula cha mfalme tukajitia unajisi. Yule Mungu tunayemtumikia yeye anaweza. Utupe mkate? Hapana. Utupe nyama? Hapana. Sisi tuletee Bwana mahindi, tuletee makande na utuletee maji. Usilete maziwa, usilete asali. Yuko Mungu aliye hai, tunamjua, anaweza kufanya maajabu. Leo kuna watu tunawazidi afya hata kama wana hela, tunawazidi, tunalala vizuri, wao wanalala vibaya na majumba mazuri wanayo. Usitamani maisha ya mtu usiyejua anaishi na Mungu gani. Yesu akasema msifadhaike. Na mimi mchana wa leo nasema hiyo hali isikufadhaishe. Usifadhaike, hiyo hali isikufadhaishe. Hiyo hali itaondoka, hiyo hali itatoka, huo upepo utaisha, huo ugonjwa utapona, huo umaskini utabadilika, hiyo afya yako itabadilika kama utamwamini Mungu aliye hai. Yupo anaishi na anatenda, alishawahi na anaweza hata leo. Hata kama unatembea kwa miguu usifadhaike, hata kama una hela usifadhaike, hata kama una mavazi, itafika muda utakuwa nayo tena ya kubadilisha kama mimi hapa. Lakini wakati naanza nilikuwa na suruali moja, hiyo hiyo nimechomekea, lakini nilikuwa najiamini vibaya sana, na sikufadhaishwa na ule umaskini, sikufadhaishwa niache huduma. Nilisimama nikiamini Mungu anaweza kufanya mambo yote. Hata wewe endelea kumwamini Mungu, hata kama leo hauna kitu, kesho yako itakuwa ni tofauti. Nasema kesho yako itakuwa ni tofauti. Narudia tena, kesho yako itakuwa ni tofauti. Wewe endelea kumwamini Mungu. Watu waseme haka nako, watu waseme huyu naye, watu waseme huyu atashindwa. Hao sio Mungu, hao ni wanadamu, hao ni watu, hao wana damu na nyama. Yupo Mungu mbinguni, ana mauwezo juu yako. Hata kama sasa unateseka, hautamaliza kwa kuteseka. Yesu akasema msifadhaike mioyoni mwenu. Unajua matatizo huwa yanafadhaisha, maisha magumu huwa yanafadhaisha, kwa sababu unaanza kuchekwa kulia, unachekwa kushoto, unachekwa kazi, yaani kila mtu anakuongelea, na kila unakopita unaona watu wanakusema wewe Washinyanga muoni nao, yaani ulishaisha. Usifadhaike moyoni mwako, wewe mwamini Mungu aliye hai, mwamini Mungu. Wakati kwetu kule Usukani nilikuwa nasikiliza nyimbo zamani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unataka uchaji hapo, weka hapo mwenyewe.
Unasikiliza kipindi cha Saa ya Urejesho na mdogo wake na Yesu.